Vietnam Truong Tan Sang amesifu hatua ya maendeleo ya uwekezaji ya dola bilioni 1.3 iliyofikiwa na mamlaka ya usimamizi wa maeneo ya uwekezaji nchini EPZA.
Rais Sang ametoa sifa hizo alipofanya ziara ya kutembelea eneo la uwekezaji la EPZA pamoja na kiwanda cha kutengeneza kadi za kielektroniki lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Elisha Elia ametutumia taarifa. Fatuma Matulanga ambaye ameongozana na rais huyo ameandaa taarifa ifuatayo.
Rais Truong Tan Sang wa Vietnam na ujumbe wake wanawasili eneo la mamlaka ya usimamizi wa maeneo ya uwekezaji EPZA lililopo katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa maeneo ya uwekezaji EPZA Kanali mstaafu Joseph Simbakalia anatoa taarifa ya utendaji wa shughuli za uwekezaji.
Kwanza hahangaiki kutafuta ardhi kama kuja kwenye kwetu sisi. Ardhi ataikuta, ardhi ina maji, ina huduma zote za umeme, ina barabara. Lakini vile vile unapofika tuna hii one stop service center, kwamba akija pale anasema nahitaji labda vibali vya watu kuja kufanya kazi, tutaprocess sisi, kwa sababu mizigo yake inapokuja, mashine zinakuja, mitambo kwa masuala ya TRA. TRA wako hapa ni sehemu yetu, watu wa migration wako hapa ni sehemu yetu, watu wa leba wako hapa ni sehemu yetu. Kwa hiyo mtu anakuja jengo hilo mna nyuma yenu hapo, unakuta huduma zote ziko hapa. Kwa hiyo inampunguzia yeye gharama na usumbufu wa kutembea na kwenda.
Trong cái tiến trình thúc đẩy công nghiệp hóa của Tanzania.
Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, Rais Sang amesema mazingira bora ya uwekezaji yaliyoleta mafanikio hayo yanawashawishi wawekezaji wa Vietnam kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali hapa nchini chini ya usimamizi wa EPZA. Kwa upande wake, waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage amesema serikali imejipanga kuiga teknolojia na mbinu zilizoifikisha Vietnam katika uchumi wa kati.
Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais jana alitoa agizo kwamba waziri wa kilimo na waziri wa viwanda watangulie Vietnam kabla yeye hajaenda, na tunakwenda Vietnam. Tunakwenda Vietnam mahususi mazima kwenda kujifunza wanakofanya, lakini kuleta EPZ nyingi. Haya maeneo yaliyotongwa, tunalo eneo hapa Dar es Salaam, hii kwa hii Mabibo, tunalo eneo Bagamoyo la square kilomita 100, tunazo ekari 10,000 ziko Morogoro, tunalo eneo limetengwa Kigoma, tunalo eneo Songea, tunalo eneo Bunda, kuna eneo limetengwa Mkajunguti Kagera. Tunataka maeneo yote yawe Special Economic Zone. Wao wanasema wanazo Special Economic Zone 150.
Moja ya sifa ambayo mwekezaji anaweza kuwekeza chini ya usimamizi wa mamlaka ya usimamizi wa uwekezaji maeneo huru nchini EPZA ni kwamba mwekezaji wa kigeni mauzo yake ya nje yasiwe chini ya dola 500,000 kwa mwaka, na mwekezaji wa ndani mauzo yake ya nje yasiwe chini ya dola 100,000 kwa mwaka, na lazima biashara yake iwe mpya, na vile vile lazima atumie teknolojia ya kisasa katika uzalishaji ili aweze kuzalisha bidhaa bora zinazofikia soko la kimataifa. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC, Dar es Salaam.